Sisi kushinda zaidi ndio ambako tumetarajia leo, kwa sababu tukifungwa ni wethi, tukitoa sare pia bado Azam amkatuzidi kwa pointi, atakuwa yeye nafasi ya pili. Na Simba unavyojua ishapanua mbawa, ni timu namba 7 sasa hivi imesogea kutoka namba 5 mpaka namba 7 barani Afrika kwa ubora. Unaona vizuri. Kwa hiyo inataka kuendeleza consistency hii ya kushiriki kimataifa misimu mitano mtawalia. Itakuwa ajabu kama tutashindwa kucheza kimataifa msimu ujao. Kwa hiyo ukiangalia ndio ambayo inazalisha pressure hii ambayo naikwambia mimi. Pressure ya matokeo, kugombania kiti pale, nani aingie nani atoke. Kwa hiyo kibinafsi tunaingia na mentality, weledi, maarifa, concentration na utimamu, jitihada, maarifa kuhakikisha kwamba mchezo wa leo hatupotezi. Yani leo hatuchezi na kima kwa sababu mchezo wa leo ni muhimu kweli kweli. Yani yes, kuanzia uongozi, benchi la ufundi na wachezaji wenyewe pia wanaotaka, kwa sababu ndio sehemu pekee platform kubwa ambayo Simba inatarajia kuiuza brand ya Simba, lakini pia kuwauza wachezaji kimataifa CAF Champions League msimu ujao.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.